My brother, tendo la ndoa kwa mwanamke ni zaidi ya hitaji la mwili. Mwanamke hapendi ngono, anapenda mapenzi, tendo lililotokana na upendo. Mapenzi kwa mwanamke ni maisha, kwa hiyo anapokupa mwili wake amekupa sehemu ya maisha yake. Mara nyingi mwanamke hufumba macho anapofanya mapenzi ili kuzipa nafasi hisia zake kutengeneza taswira za uzuri. Hufumbua mara chache ili kupata mwitikio wa uso wako, wewe mwanaume unajisikiaje, kisha ufumba tena. Mwanaume asiyeonyesha kufurahia humwacha mwanamke na maswali mengi yasiyo na majibu na humchochea kujichukia yeye binafsi. Mwanamke katikati ya tendo anaweza kumuuliza mwanaume wake maswali kama haya: Je, unanipenda kweli? Je, unaridhika na mimi? Unaenjoy? Pia anaweza kusema please, usiniache na ukaenda kwa mwingine. Maneno mengi kama hayo. Huwa ni nafsi yake inazalisha maswali juu ya hisia zake. Tendo la ndoa kwa mwanamke huwa ni zaidi ya mwanaume awazavyo au anufaikavyo, kwani mwanaume hutosheka kwa kumwaga na alale, lakini mwanamke hutafuta raha na kustareheka. Kiasili mwanamke baada ya kumaliza kupanda mlima Kilimanjaro hutamani stori na maongezi mazuri, ingawa wanaume wengi hukimbilia mto ili walale. Mwanamke baada ya tendo la ndoa ndipo huwa na maneno mazuri na yenye maana, si mwanaume hawajui tu muda upi wa kupata mawazo mazuri yenye ukweli baada ya sex. Wanaume wanaofanya mapenzi hunufaika sana, maana hawakimbilii mto kulala baada ya mapenzi, ila humsikiliza mwenza wake ajue changamoto zake ni zipi na anawaza nini. Ila wanaume wafanyao ngono hukimbilia kulala, ndio maana huwa hawavuni mawazo mazuri toka kwa wenza wao, na wengi hawazijui changamoto za wenza wao. Kabla sijamaliza ni hivi, nilikuwa siongelei wanawake wanaojiuza au wadangaji, naongelea mwanamke mwenye malengo ya kuwa mke wa mtu anayejistiri na mwenye kujua thamani yake. My friend, hao ndio nilikuwa nawazungumzia. Mr. Funguka, Godlisten Lodrick, hii ni Funguka na Mimi TV. Usiache kusubscribe. Nemani umefunguka na mimi.